Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka. Utakubaliana nami, adui wa mwanamke bado ni mwanamke mwenzake ambaye huwa hamtakii mwenzake mazuri. Na kuna huyu mwanadada ambaye ameenda mbele na kuongea maneno ambayo si mazuri about demu wa Facebook, mwenyewe anaitwa Ann Kish. Tebu msikize hapa.
He? Kuna watu wanaumwa ati juu niliuliza gari ya demu wa Facebook ilienda wapi. Na hata December akienda home hakuwa ameenda nayo. Sasa hii mmemuona nayo nyinyi ama mnamuona na gari ingine? Alafu mtu anakuja kuongea hapo vibaya. Mwenye anasikia vibaya nikiuliza ajinyonge. Achukue kamba ajinyonge. Gari ilikuwa ya mtandao. Gari ilikuwa ya mtandao.
Wadau, baada ya kusikiza hii video mwanadada, utakubaliana nami kwamba adui wa mwanamke bado ni mwanamke mwenzake, kwa sababu huyu mwanadada hakuachia hapo, bado alizidi kuongea kuhusu hili gari la demu wa Facebook, kuongelelea about meneja wake. Sikiza hapa tena.
Unajua siri inasemekananga ni ya mtu mmoja. Saa hii manager wa demu wa Facebook ameacha kazi. Na niliwaambia gari ilikuwa ya online. Ngojeni. Ngojeni kitu ingine sasa. Kila kitu inaenda ikitokea ikitokea na mtajua ukweli.
Wadau, kabla niweze kuongelelea ishu ya hili gari la demu wa Facebook ambalo aliweza kuzawadiwa na Oga Obinna wakati ambapo alikuwa akipiga kazi naye mwaka uliopita, wacha kwanza niweze kuongelelea hii issue ambayo imeweza kujitokeza ya an enemy of a woman bado ni mwanamke mwenzake. Kama utakubaliana nami kwamba wale ambao wamekuwa wakimpiga vita demu wa Facebook kwenye mitandao ya kijamii ni akina dada, wala si wanaume ambao wamekuwa wakimwongelelea mabaya, kumpiga mawe, na bado hawa wanadada ndio waliweza kufanya kwamba Oga Obinna na demu wa Facebook wameweza kukosa good environment ya kupiga kazi naye, na ikaweza kupelekea kukawa na postponement ya weekly show mwaka uliopita. Hawa wanadada ndio bado walikuwa wakiingilia sana Oga Obinna kikazi na bado kifamilia, na bado hawa wanadada ndio walikuwa na mchimba bado DMF FB na bado kumuingilia kiundani na kufanya kwamba wanaenda to an extra mile kuingilia timu ambayo demu wa Facebook na Oga Obinna walikuwa wakiwork with, ambayo iliweza kufanya kukawa na hamna morali ya kupiga kazi na bondi ya kupiga kazi na ika weekend na ikaweza kupelekea hawa wawili kuto work pamoja mwaka uliopita na kuenda likizo kidogo until further notice. Na haya maneno utakubaliana nami yaliweza kusemwa na Baba County ambaye ilienda mbele na kuexplain the whole situation. Na pia another thing ambayo inaonyesha kwamba wanadada ndio wamekuwa wanajaribu kuhakikisha kwamba demu wa Facebook ameweza kuanguka, brand yake haiendi juu, inadidimia. Kwa sababu kuna like a few days ago, sijui kama ni last week, ambapo Oga Obinna pale ambapo alikuwa akipiga interview pale katika Obinna TV show akiwa na mgeni wake ambaye ni Victor Naman, pale aliweza kudisclose kwamba wakati ambapo aliweza kupostpone temporary with the weekly show, aliweza kureceive a lot of DM, na hizi DM nyingi utakubali nami, wengi walikuwa wanadada ambao wamekuwa wakitaka kureplace Demu FB, na pale Oga Obinna alienda mbele na kusema kwamba walikuwa wakimwambia "I can do what Demu wa Facebook huwa anafanya", na ikafanya Oga Obinna kwenda mbele na kusema kwamba they can't do what Demu FB anafanya pale kwa sababu she's unique, na pia kila mtu hawezi kuwa wewe, mtu kuwa yeye mwenyewe. Na sasa wacha nikurudishe katika historia ya huyu mwanadada ambaye alienda mbele na kusema kwamba ati gari ambalo Oga Obinna aliweza kumnunulia Demu FB lilikuwa la mkopo, la loan, na pia ameenda mbele na kusema lilikuwa la public, na akadisclose kwamba ndiposa Demu wa Facebook hajakuwa akionekana na hili gari lake. Kitu cha kwanza nimeweza kuangalia huyu mwanadada nini anatafuta. Nikaenda pale nikaweza kuangalia followers wake ambao akona wangapi, nikaona akona almost 7K hapo hivyo, na nikajua kitu cha kwanza huyu mwanadada anataka kutrend na jina la Demu wa Facebook, yani ana clout chaser. Na hivi sasa kama mjuavyo, Demu wa Facebook, she's a real deal. Whenever you can mention, my friend, obvious, video yako inasonga sana, ina trend kama virusi vya corona pale. Na hiyo ni kitu ambayo niliweza kunotice kwamba, na wacha sasa tuweze kuongelelea hii issue sasa, yeye ya kusema kwamba ati Demu wa Facebook wakati ambapo alienda Disemba ushago hakuenda na gari lake. Hau mwanadada sijui huwa anaona vipi, kwa sababu ukitakubaliana nami hiyo Disemba Demu wa Facebook aliweza kwenda na hili gari lake, na pia alikuwa amebeba nguo zake ambazo alienda kugawia wanadada wenzake katika huko kwao, katika hiyo village ya kwao, na alikuwa ameweka hizo nguo kwa buta, na akaenda mbele na kupiga video kwenye ukurasa wake wa YouTube pale. Na another thing, bado Demu wa Facebook amekuwa na hili gari lake ni hivi tu 6 days ago aliweza kutembelea Modern Furniture Pacific, ambayo ni kampuni ambayo imempa kazi kama brand influencer kuweza kucreate awareness about its product. Na aliweza kufika pale, alikuwa amevalia suti yake ya yellow, na utaweza kubaliana nami, unamuona jinsi ambavyo anaingia na ili gari lake analipaka hapa hivi kwenye hii video. Sasa wacha niweze kumjibu huyu mwanadada kidogo, nimpashe tu kidogo. Mi sitaki kuegemea ati niko upande wa Demu wa Facebook ama wapi. Mimi napenda kuweka mambo wazi sometimes. Wacha kwanza tuweze tuongelelee the reasons why Oga Obinna aliweza kumnunulia Demu wa Facebook hili gari. Kitu cha kwanza, Demu FB alikuwa akistruggle kufika pale kwa weekly show, pale ambapo alikuwa anapiga kazi, na pia alikuwa na struggle akitoka hapo anafaa kufika mahali fulani, na ilikuwa inambidi Demu FB kuhaya gari, na hii historia ya kuhaya gari ilikuwa inamgharimu sana. Ilikuwa unapata Demu FB anatumia hela nyingi kuweza kuhaya gari ndiposa aweze kufikishwa mahali kama hapo. Sa maybe for example unapata Demu FB hiyo time yuko na Obinna hapa hivi anapiga show, na maybe sometimes unapata after show ameitiwa gig kwenda kupiga kama Nakuru, na unapata anafaa afike on time, so unapata alikuwa akihaya gari ndiposa afike pale, so unapata imemgharimu sana, imemkula do pale. Na reason number 2, Obinna aliweza kumake it clear kwamba alimnunulia Demu FB hilo gari ili kurahisisha mambo yake ya usafiri, lakini hakusema mahali ati kwamba alichukulia Demu FB gari kwa mkopo ama kwa loan, ama hilo gari alikuwa tu amehaya ndiposa aweze kumfurahisha Demu FB na mashabiki. Na another thing ambayo huu mwanadada make sense ni kwamba anasema ati hilo gari ndiposa Demu FB hajakuwa akionekana nalo au kule ushago fleet, ati gari lilikuwa la public. Amekuja hapa hivi kuongelelea about issue ya gari na hana evidence. Unafaa kuja kusema kama hili gari ambalo Obinna aliweza kulinunua, kumnunulia Demu FB ni la loan ama la mkopo, angefaa kukuja na evidence ambayo inathibitisha, inaonyesha kwamba Obinna aliweza Kununua hili gari kwa mkopo, aliweka deposit ipi, na kama alihaya kwa muda upi? Hiyo ndio evidence ambayo ingeweza kuonyesha kwamba mwanadada anasema maneno yake ni ya kweli. Lakini ukiangalia vyema kabisa nyingi za video ambazo Dem wa Facebook amekuwa akizipiga pale, akipiga advert wakiwa pamoja na MC Eddie pale, inaonyesha akiwa na gari pale hivi. Na wacha tuweze kuangalia some of the comments ambazo Wakenya ambao waliweza kutoa pale katika video ya mwanadada ambaye alienda mbele na kuongea maneno ya uongo about Dem wa FB. Kuna huyu mwanadada anayefahamika kama Shelly Stubborn ambaye alienda mbele na kumjibu huyu mwanadada na kusema Disemba alienda nayo, kwani zile nguo alikuwa nazo kwa boot ilikuwa wheelbarrow? Shindwe, nunua yako. Na kuna huyo anaitwa Regina Favor ambaye alienda mbele na kusema you are talking negative about her and yet she's moving on well now having two cars. Wacha wivu and maybe hata motorcycle hauna. Na kuna huyu anaitwa Maya alienda mbele na kusema ndo nyinyi wa kujipendekeza uko inbox ya Obinna. Na kuna huyu anaitwa Lioness alienda mbele na kusema kani ya mtandao inakuhusu na nini? We ni ule ulianikwa na Obinna juu ya kumsumbua inbox, gasia wewe. Na kuna huyu anaitwa Fei, mama mkubwa anapanua mdomo TikTok kama kondoo ambayo inazaa. Na kuna huyu anaitwa Joylin ambaye alienda mbele na kumjibu mwanadada na kusema suspect ameona inbox ya Obinna hakuna majibu, ameamua kulete makasiriko huku. Nancy naye akasema we pia nunua yako, acha kufuatilia za watu, unaboo sana. Diana Hesi naye akaenda mbele na kumjibu enyewe Dem FB anapea watu sleepless night. Kama ni Obinna unataka muende direct, wachana na Dem FB, si aliwaachia mwanaume mkadhani atakufa. Loitoktok ndio home naye akamjibu na kusema msimlaumu huyu dema na kuanga msik, tunamjua, hata kuna siku alikula mavi yake. Wadau, ukiangalia vyema kabisa nyingi za hizi comment hawajafurahishwa na huyu mwanadada kwenda mbele na kuongea maneno ambayo si ya kweli kwake Dem wa Facebook. Guys, what's your comments about hii story ya huyu mwanadada kuweza kumchimba Dem wa Facebook, kitu ambacho si kizuri sana. Na kama wewe ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali naomba uweze kusubscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.